Anaondoka. Mwarabu yule mzigo unamwaga nje mara moja.
Tulia yani.
Haina mbio.
Eh.
Ndio vitu vyake.
Kwa hivyo jambo la kwanza niseme tulete mazingatio juu ya tukio hili ambalo Mwenyezi Mungu anadhihirisha uwezo wake juu yetu. Ni tukio ambalo halina dini yoyote awavyo, awe Muislam awe Mkristo, jambo hili litamkuta. Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake na ametukusanya watu wa familia ili tuweze hapa kupata mawaidha, tupate onyo, tupate kuaidhika hiyo jambo hili. Kwa hivyo tafakari mja, tafakari mwanadamu, lau ingelikuwa wewe leo au mimi leo nipo ndani ya sanduku hili, je, hali ingelikuwaje na safari hii? Kwa hivyo ituchukue nafasi hii kufikiria, lakini vile vile kuweza kurekebisha ile sehemu ambayo tunakosea. Huyu ndugu yetu kipenzi chetu ambaye leo yuko ndani ya safari hii, ni safari ambayo inahitajia maandalizi, ndugu zangu, inahitajia maandalizi. Kwa hivyo kila mmoja wetu akumbuke juu ya kufanya maandalizi juu ya safari hii. Jambo la huyu sio kama limekwisha kwa sababu amefariki tayari ndio jambo limekwisha. Kuna matukio ambayo sisi kwa macho yetu ya kawaida tuwezi kuyaona hapa, yeye ndo anayashuhudia hivi sasa. Yeye sasa hivi hapa ndo anashuhudia ulimwengu mwingine, anauona hivi sasa hapa alipo. Anatamani lau angepewa hata sekunde au dakika aje arekebishe sehemu ambayo imekosea, lakini muda huo tena hautofaa, yani hatopewa tena, muda huo umekwisha kwake yeye. Kwa hiyo sisi fursa ambayo tuko nayo hivi sasa, huu muda ambao tuko nao, uhai tuliko nao, tuutumie vizuri. Safari hii ni nzito, safari ambayo ziko safari ambazo sisi leo tunapanga kwa tarehe zetu, nitaondoka tarehe fulani mwezi fulani, lakini safari hii hakuna anayeweza kupanga tarehe gani wala siku gani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ameipanga safari hii, na safari hii muda ukifika, Mwenyezi Mungu yeye anasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi utakapofika ule muda wake. Kwa hivyo nisicheleweshe sana, kubwa kama nilivyosema awali ni kuzingatia safari hii. Mbili, tuwaombee na tumuombee ndugu yetu, tuombe kwamba safari yetu iwe salama, Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Lakini tumuombee ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amsamehe sehemu ile ambayo kama kibinadamu ameteleza, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم إن كانت محسنة فزدها في حسناتها وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.